Mpenzi Maswa TV, leo tukiwa hapa nilivyo mabrand. Leo hii nikiwa maeneo fulani, sehemu fulani hapa kuja kupiga stori na mwana. Ni moja kati ya vijana ambao anapiga kazi kubwa. Kijana ukimwona ni star, ametisha, ila mengi hata kuongea kuhusu yeye mwenyewe. Mambo vipi?
Shwari brother.
Wakati zinakwenda.
Kama kawaida.
Bwana umewaka kiasi kwamba mwenyewe nahofia kwa karibu na wewe mwana, akiona bei zangu na zako. Japokuwa amevaa jezi ya Ubuntu Bota, lakini kama ile ambayo Alende anaitumia hiyo.
Hamna brother, kawaida tu, vitu vingine si vinawezekana mwanangu.
Yeah?
Yeah.
Yeah, tukipiga maximum yako kwanza nje ya vitu vyote hapo umetumia kwa kiasi gani?
Wewe kama unavyojua sasa hii hapa ni 70,000, ngoma imechukua 70,000 Uturuki.
Yeah. Okay, begi. Ngoma imepostiwa.
Uturuki bro.
Na begi hiyo hapo.
Begi. 7,000, 7,000. Siwezi kama Mungu 7,000.
Kama inaonekana kivipi? Okay. Sasa nje na hapo kijana mama umewaka hivi, shughuli gani ambayo unaifanya sababu unapendeza kiasi hichi?
Sijakusikia fresh labda.
Nje ya hapo kwanza, baada ya kuwaka, yani umependeza kiasi kwamba mwenyewe anahofia kuwa karibu na wewe. Hivi shughuli gani ambayo wewe unaifanya ambayo inasababisha unapendeza kiasi hichi?
Mimi kusema ukweli kiupande fulani mimi ni role model fulani hivi na pia ni playboy.
Role model oga unafanya kazi gani au unamfanyia mitindo kampuni gani?
Mimi kuna mshikaji wangu
Au oga unamfanyia nani role model mitindo?
Yupo mshikaji wangu fulani yupo USA, kwa ndo waga nafanyaga naye kazi.
Kwa unatisha sana.
Kinyama.
Okay, nje ya hapa kuna baadhi ya sehemu ambayo tusha kucheki hata kwenye viwanja vya mpira. Onekana kwamba una perform sana mpirani. Hivi ni kipi kilichosababisha kuamua kucheza mpira baada ya kuwa role model?
Kilichosababisha mimi nikawa nacheza mpira. Oh. Unajua blaza, hicho ni kipaji ambacho tumekuwa nacho toka utotoni na tuzidi kufocus, maana tulikutana na watu baadhi wakawa wametupa challenge fulani fulani kuhusu masuala ya ball. Tukaamua tupambane mpaka sasa hivi, si huaga tunapambaniaga huko huko tu. Japokuwa tupo kwenye role model na kucheza mpira, lakini of course mimi nimebase sana kwenye soka.
Huo uga una play namba ngapi?
Namba 6 mimi midfield.
Field. Timu gani ya? Maana tupo maeneo fulani leo tunataka kujua bwana, kuna watu labda wanakuonaga onaga labda unajua hata jina la timu, wanamuona kijana yule pale alafu timu gani?
Asko.
Asku.
Oi.
Kwa hiyo pale katikati unaupiga mwingi sana.
Kama kawaida bro. Yani unajua vitu vingine blaza ni masuala ya kufocus ya. Ya ni masuala ya kufocus. Mimi unaupiga mwingi. Sio kwamba najisifu, ila ni masuala ambayo ya kujikaza tu blaza. Vitu vingine ni imani tu.
Okay, sasa ligi inaelekea ukingoni ikiwa kwamba ndo mmefuzu lakini imeenda hatua yani na kucheza kushiriki mshindi wa tatu. Vipi, unataka kutegemea kuwa mchezaji bora wa ligi au
Blaza, hayo ni matokeo na Mwenyezi Mungu ndo anajua. Comments na comment kuhusu hilo swala.
una ligi ngapi toka umeanza kucheza mpira?
Sasa hivi ni ligi 6 hivi na sita.
Kati ya ligi zote ulizocheza kuna ligi ambayo kutoka mchezaji bora?
Ya ndio ipo.
Ligi ipi?
Kimasa Cup.
Ukatoka mchezaji bora. Okay. Ligi inakuja soon baada ya ligi imeisha hapo hiyo tarehe 17, tarehe 25 kama sijakosea au tarehe 30 kuna ligi nyingine inaweza ikaanza. Vipi umejiandaje ukiwa kama mchezaji nje kwanza ya timu?
Blaza, kwanza mimi ni mtu ambaye napenda kujiandaa peke yangu, alafu napenda kufanya mazoezi, yani napenda kujifanyia challenge kadha wa kadha nikiwa uwanjani peke yangu. Acha masuala ya teacher labda asipokuwepo akiwepo. Ya, kwa sababu mimi mazoezi yangu mimi naanzaga saa 9 kabisa binafsi yani. Saa 9 nafanya masuala yangu saa 9 mpaka teacher atakapokuja kufika hiyo saa 10 naanzana naye. Kwa ni masuala tu ya kujikaza na mimi nimejiandaa na pia tumejiandaa kitimu. Tunaamini kama ligi hapa tumeshindwa kufika finali, ligi inayofuata mashabiki wangu, mashabiki wa Asku wasikate tamaa, si tupo na tutazidi kupambana na tunawashauri kwamba wazidi kufika kwa wingi. Ya, na tumejiandaa.
Yeah. Okay. Bana. Nje ya hapo sasa ukiwa ndo tayari umeshapambana kwenye ligi, umepambana kiwango chako ulichofikia, matarajio yako kwenye soka unatakiwa uishie hapo hapo, uchezee tu mazingira kama haya, unataka uende mbali zaidi?
Hamna blaza, yani blaza hivi unavyoona hapa mimi nishafika mbali sana. Sema tu ndio hivyo tu, masuala yanaingiliana, lakini mimi nishachezea timu jirani nyingi sana, timu nyingi nishachezea.
Yeah. Malengo yapo hivi kwamba labda kucheza timu nje, kucheza timu nyingi, labda unataka kufikia kwamba siku yoyote na wewe ukaajiriwa, ukawa kwa mfano unachezea Simba, unachezea Yanga, unachezea Mashujaa hata Kigoma hapo, ukachezea hata Geita Gold, yani kama hivyo.
Yani blaza, mimi kiufupi mimi naipenda Dodoma Jiji. Mimi kuhusu Simba, Yanga nini mimi Mimi siwapendi.
Kwa hiyo na mapenzi ya Dodoma Jiji.
Ya, ndo timu ambayo mimi naipenda kabisa. Ni hata kama Mwenyezi Mungu atanifungulia milango ya riski, yani ningependa anianzie kunifungulia hapo hapo kwenda Dodoma Jiji, Dodoma Jiji.
Dodoma Jiji. Yo. Kwa agent wa Dodoma Jiji wakusikie.
Ya, ningependa kama tutakuwa hapo online na TV yenu basi nipo kwa ajili yao, maana nawapenda kinyawa, nawapenda sana.
Okay, mpenzi wa TV, leo sina mambo mengi nikiwa hapa na bwana Yusuf kama jinsi ulivyomuona hapo kapiga maarufu apenda kuitwa jina Storms. Leo nikiwa hapa Luva Mabrand, sina mengi sana sasa kuchukua muda mwingi sana kuuliza, na ndo machache ndio aliyozungumzia. Nyuma ya kamera akiwa ni J4G Mwamba, hapa ni Luva Mabrand, asante.